Bwana Jonas, Dr. Jonas, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wote mlioko hapa kutoka pande zote mbili za Muungano, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala Bwana Martin Bwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo,
Nishikie na nusu. Nataka nipandishe
Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge na waona mko hapa pia mmeungana nasi,
changamka kabla.
mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa manispaa za mkoa huu, wakurugenzi wa manispaa, viongozi wetu wa dini, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na waombolezaji wenzangu wote mlioko hapa, niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye tukio hili la kuhuzunisha ambalo tuko wote hapa sasa hivi. Sote tunajua tukio hili limesababishwa na nini, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa alieleza kwamba siku ya tarehe 16 juzi majira ya saa 3 asubuhi palipotokea tukio la kuanguka kwa jengo la takriban ghorofa 3 lililoko mtaa wa Aggrey, kata Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya kuanguka limesababisha athari kubwa kwa watu na mali. Nitumie nafasi hii kufikisha salamu za pole tena kwenu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema naleta tena salamu za pole kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye aliyekuwa wa kwanza kulihabarisha taifa hili na kuhabarisha umma juu ya kuanguka kwa jengo hili na kutoa pole kwa Watanzania na ndugu na jamaa waliopata athari hiyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutembelea kwenye eneo hilo tukafikisha tena salamu zake, na jana yeye mwenyewe ametoa tena salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote. Sasa leo hii tukiwa hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ndio kwa sababu nasema kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole. Salamu hizi za pole ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zinatolewa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wote hawa wanarudia tena kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote na kila yeyote aliyeguswa na tukio hili. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu.
Na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Tunataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni 5, na vifo
Sauti ya mic bwana.
Hebu izime kwanza.
ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa.
Au chomoa.
Ipo sauti.
Sauti ipo. Unaona?
Ndugu wa Tanzania wenzangu,
Fanya hivi, fanya hivi.
kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea.
Sasa
Chini huko.
Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ataongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo. Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari kwa kazi nzuri na kubwa wanaoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka,
Au shuti.
Mimi
lakini pia tiba za haraka na bora.
kule
Na ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika,
sikia yule muomba lenzi anamwangalia
Hapo
waandishi ndio
na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo.
nilikuja na lens mpaka hapa kubwa. Jamaa kuondoka nayo. Sasa ndio nikupa.
ungenipa singenunua.
Ndugu wa Tanzania wenzangu,
Poa.
serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan
Ah, poa. Kuku.
inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote.
Hii ya kwangu, hii kamera ya kwangu. Sawa bosi ya kwake hii hapa.
Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo.
Bosi ya kwake hii hapa. Stendi na wifi.
Lakini mbili, kwa wenzetu wanaotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza,
Na maiki. Ila wananiletea ubwana. Unaona?
sanda,
Wanaletea ubwana. Hawatoi nauli, hawatoi posho.
lakini pia na pamoja na gharama za mazishi
Hadi sasa hivi mshahara sijapokea.
kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka
Unaishi. Unaishi.
Vimeo.
mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote.
Vimeo mtandao kitu kwenye press, naenda kwenye press namshutia, nampa, anapata hela, napata.
Lakini nne, Viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kikamilifu kwenye mazishi ya Watanzania
Fungua chaneli yako. Fungua chaneli yako.
Channel yangu nayo ndo nimeanza nayo muda sio muda mrefu.
hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kikamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo.
Yeah. Ndo ya kwangu mwenyewe ambayo nimeifunga sasa hivi.
Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum
Yeah, hapo ina wiki mbili, wiki mbili, wiki mbili.
wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile.
Nakimbiza.
Sasa mimi ndo bingwa kuchukua akaunti zero sub.
Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi
Mimi ndo bingwa wa kunyanyua akaunti za watu.
Ushaanza kulipa.
kujua kwa nini jengo limeanguka.
Ina wiki mbili, mpya kabisa.
Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine.
Mpya ina wiki mbili toka nimeanza kutumia.
Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume,
Sa
tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea.
Tiger. Wiki mbili sababu mia na
Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale.
basa kuna moja.
Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo
Hapa napandisha nyingine.
ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali.
Afu hizi biashara nayo. Yaani nadhani kufika kesho itakuwa inahesabu milioni. Alafu ile ya mshikaji nimechukua 32 ina miezi 4. Yeah.
Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka
Ina miezi 4.
Hizo zote akaunti za
ofisi ya Waziri Mkuu, ndiye atakuwa mwenyekiti.
Hapana, hizo za watu. Ila hii hapa hii ina 32.
Na katibu wake atakuwa Mhandisi Meleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Tanzania CRB.
Kwa hiyo ina hii nimeanza basti ina miezi 4 tu.
Yeye ndio atakuwa katibu, na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Paul Chawote ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr.
Mimi ndo kazi yangu hiyo, waga napandisha chukua 1 0 0 sub napandisha high. Kwa hiyo ndio ndani ya miezi 5 nikawa nakupa. Alafu siwaga si boost account. Sinaga mtindo wa kuboost account.
Menan Jangu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Constancia Akaro kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Paul Luhala huyu kutoka Wizara ya Ujenzi, Lawrence Kabigi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Hamadi Mafulu kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Akili tu ya ziada.
Tuna Mhandisi Hadija Abdalla, huyu anatoka Wakala wa Majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna SSP Jumanne Mahalangande kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na Ali Nzori Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na Dr. John Makunza mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Biko. Dr. Ombeni Swai, huyu ni msanifu wa majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, na kutoka mhandisi mlezi Ara Bakuka kutoka Bodi ya Usajili wa Ubunifu wa Majengo na Wakadiriaji Majenzi, pamoja na Sostenes Kibwengo kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, na Injinia Moses Luhomola kutoka Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda timu tume ambayo itapitia majengo hayo.
Sema uzembe.
Adili za rejea zitaandaliwa na Katibu Mkuu
Ndio live hapa hapa.
ndio
wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti ili ziweze kutekeleza wajibu huo.
Bega
kubwa sana.
Ndugu wananchi,
Kwa ya kwenu
naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali hii. Nataka nianze kuwashukuru wote walioshiriki katika zoezi la uokozi na kutoa misaada ya hali na mali, ikiwemo wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, wananchi wengine, taasisi binafsi na wadau mbalimbali. Hakika kwenye eneo hili, kutokana na mchango mkubwa uliotolewa, naomba mridhie hawa niwataje mmoja mmoja, kwa sababu hawa walijitokeza mara tu jengo lilipobomoka, lakini pia kadiri kazi zilikuwa zinaendelea, kila mmoja akawa anaguswa na kwenda kupeleka chochote alichonacho.
nani
Kwanza, Usangu Foundation, the Joe Foundation, the Komba Foundation, Sukos, Azim Dewji, Halmashauri ya Manispaa Kigamboni waleta damu, lakini pia the Janet Wellness Foundation, kampuni ya ujenzi ya CREJ ambayo imeleta makatapila na mitambo mingine, Frederick William Lutingi, tunawashukuru sana. Kampuni ya bia Tanzania, Tanzania Breweries Limited, Red Cross, Scout Tanzania, Ahmad Hussein, Yusuf Kanji, Sign Community, Jumuiya ya NEMC, Dada Beatrice Yabao, Akiba Commercial Bank, Sera Siri, Sebaimai Wai, Hedwiga Tarimo and Andrea, Who is Hussein, CEO Azam Dewji, UNICEF, Kalienjere Trading Company Limited, Salima Oxygen Limited, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo ya Tanzania, Mkuu wa Mashtaka, Mkuu wa Kamishna Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Temeke, RMO, GSM, Udoe, Tosh Cargo, TRA, Abu Hatam Smartphone, Babeo, Kilimatulu Uma, Jipsa, Ray Home Deco, Banfu, Ladies on Fire, Vodacom Foundation, Abigail Cham, Alexia Hospital, ACS Fashion UK, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Sulkash, Scout. Siwezi kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu maafa, pamoja na waheshimiwa mawaziri mbalimbali ambao pia na wao wameshiriki kwenye eneo hili. Na kwa watamka hawa kwa wamefanya kazi ya kuleta vifaa mbalimbali, lakini kwenye uokozi, jeshi la uokoaji na zimamoto ndiye kinara wa zoezi hili, akiambatana na vyombo vyote vya ulinzi wa usalama ikiwemo na JWTZ, Suma JKT, polisi, mgambo mkoa wa Dar es Salaam, Red Cross wamekuwa hapo masaa yote, Scout wakati wote, kikosi cha maafa wakati wote, lakini wananchi mmoja mmoja wameshiriki pamoja na jumuiya ya wachimba madini yenye uzoefu wa kuokoa watu kutoka kwenye shimo. Siwezi kuwasahau madaktari, wauguzi na sekta ya afya kutoka Muhimbili, hospitali zetu zote za serikali na binafsi, ndugu na jamaa na wafiwa tulikuwa nao wakati wote, wamekuwa wakisaidia hiki na kile, na kila mmoja ambaye ameshiriki kwa uwazi mkubwa. Nimelazimika kuwasoma mmoja mmoja kwa sababu mchango wao wameufikisha pale kwa wakati. Tunawashukuru nyote kwa michango hiyo. Kazi bado inaendelea, lakini Tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anachangisha watu kupitia namba yake ya simu, hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hatutaki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimisha kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale tumeweka zuio, mkuu wa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi na zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji, ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya uokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na waokoaji ili usio kuingia eneo hilo kushiriki kikamilifu. Na kamishna jenerali yuko hapo wakati wote na anaendelea kuruhusu wananchi, taasisi, lakini pia wajasiriamali ambao wangependa kushiriki kwenye hatua hii. Jambo hili ni jambo zito lenye huzuni kubwa, na kwa kweli tuko hapa si kwamba tuna furaha, lakini lazima tupitie hatua hii kuweza kuwasindikiza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu wa Tanzania wenzangu, baada ya maelezo haya, Mungu aendelee kutupa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, na kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Baada ya kuwa nimesema haya, sasa turuhusu ratiba inayofuata ya kuaga ndugu zetu. Utaratibu utatolewa, wanahabari mtakaa vizuri ili kuruhusu watu kupita, na baada ya hapo basi katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu na ile timu ya maafa mtaongoza ndugu na jamaa namna ya kuchukua mwili kuingiza kwenye gari lao liloandaliwa, wapewe ile ya mchango wa serikali, alafu waweze kufika nyumbani. Tunawaombea safari njema, kufika nyumbani salama, na tumfikishe ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Amina.